Fika huko akaenda. Mila alienda, daktari mwingine mmadhe hivi akakuja akaniambia, mama, tangu ulitoka ushago uchakulako utakula nini? Anasema hivyo niku mwingine anakuja huko na soda, kanifungulia hapo soda, ati jaribu kunywa soda. Nikamwambia nitakunywa. Nilijaribu nikakunywa hiyo soda nusu, basi na mkate. Sasa wakaenda, vile walienda by saa 3 nikaona mkubwa tena alikuja, walinishughulikia. Mkubwa tena anakuja, akacheki ye, akacheki ye, akamtunga sindano. Wakuwa wanapea ye chakula ya mdomo venye wanapeana, walikuwa wanapeananga hao wengine.
Yes.
Na mimi wananitia nguvu. Basi yo ikifika saa 7 naona ndugu yangu amekuja hapo sasa na kijana wangu. Kijana wetu jana vile alikuja akaangalia akasema, ai mama, walikata mkono. Ndio walikata. Ati sasa utafanyaje? Sasa nikasema oh, daktari aliniambia mkono haiwezi fanya kazi. Wa, aliona akasema, oh, sasa tutafanyaje? Nikasema hiyo mkono ametoa. Basi ndugu yangu akaniuliza, nikamwambia hii mkono ametoa. Nikakaa nikakaa, ile nililala huko siku ilikuwa ya tano, akafahamu.
Alirudishwa ufahamu after 5 days.
Sasa ndio aliniona mimi nakaa hapo kwa yeye. Aliniuliza maswali kwa kitanda analala. Ati we ni nani? We ni mama? Ndiye. Nini ilikuleta huko? Na umetokaje nyumbani? Umekuja nini? Nilimwambia mimi nimekuja kwa shughuli yako. Akaniuliza na mkono yangu mmoja imeenda wapi? Na nimekujaje hapa? Nikamwambia hiyo ni maneno ya dunia. Ati mama, mimi sina mkono. Mkono yangu imeenda wapi? Na mimi nini nileta hapa? Nikamwambia tulia kwanza. Machozi kwake ikaanza kutoka. Nikamwambia mkono iko? Akaniambia mimi sina mkono. Ila akajaribu kufanya hivi, daktari wakasonga karibu. Akamwambia Liurei, tulia, mkono yako iko. Niliona maajabu. Nilikaa na huyu kijana Yurei Kenyatta. Sasa baada ya siku 5 hiyo, hana nguvu ya kuamka akae. Sasa daktari ndio walikuwa namuamshanga wamkalishe. Alafu sasa wakitaka hiyo haja ndogo haendi. Yaani anaenda lakini anaendea kwa hiyo kitu. Sasa mimi ndio nilikuwa na pepa naenda kumwaga. Naosha, narudisha. Kwa sababu huyu ndugu yake ako na naenda kibarua.
Ule ndugu yake wa Kitengela.
Ye wa Kitengela. Sasa naenda kuosha hiyo namrudishia hapa. Na nikirudisha hapa basi kupenduka hapenduki. Sasa
Nilikaa kwa kitanda mwezi mmoja bila kutoka.
bila kutoka.
Mwezi mmoja full niko tu kwa kitanda.
Hiyo ni wakati madha anakuja anakusaidia, anaenda kumwaga.
Eh, hapo hivyo ati.
Anakuja but because unajua Kenyatta, either utakuja saa 7 na saa 10.
Eh, saa 7 na
So ulikuwa unalala wapi?
Nilikuwa nalala sasa, nilikuwa nalala Kenyatta. Daktari waliniambia usitoke kwa sababu huyu kijana huyu Liurei ako mbaya.
hapo nje juu wako.